Na kwenye maandamano hayo tulikuwa tunadai mambo mawili, ikiwemo mkataba wa DP World na TPA ambao sisi tuliuangalia na kwa baadhi ya vifungu tukawa tumevielezea wakati tunatoa taarifa jeshi la polisi kwamba tutafanya maandamano. Nakumbuka kifungu ambacho tulichokielezea ni kile kifungu cha 23, nani kifungu cha 23 cha mkataba wa DP World na kifungu cha ibara ya 23 kifungu cha 4 ambapo kilikuwa kionyeshi ukomo au muda wa mkataba. Na ili kitu kiitwe mkataba ni lazima kinakuwa na expire date, lazima kuwe na muda fulani kwamba tutakuwa tuna renew mkataba au tutakuwa tunafanya nini. Lakini jambo la pili ambalo sisi tulipinga ni kuhusiana na ule mswada wa tisa ambao ulipitishwa bungeni. Nafikiri tuliandika kama kifungu cha 19 ambacho kilikuwa kinatoa mamlaka kwa usalama wa taifa kukamata watu na kutokushtakiwa kwa makosa ya jinai wanapofanya wakiwa kazini. Sisi kama watu ambao tunatetea haki za binadamu tunajua haki za binadamu, tukasema kwamba hapo huo ni ukiukwaji wa haki za binadamu, kwa sababu tamko la haki za binadamu zinasema kwamba mbele ya sheria kila mtu ana haki sawa, yani kila mtu ni sawa, uwe rais uwe nani, utashtakiwa kutokana na makosa yako. Kwa hiyo tukawa tumepinga hayo mambo mawili. Lakini kwenye maandamano yale ambayo sisi tulifuata taratibu zote za kisheria, tulishangazwa na kauli za jeshi la polisi kupinga yale maandamano na kuanza kunitafuta kwa kutumia watu mbalimbali, watu wengine wasiojulikana. Kwa hiyo kuanzia siku ile ambapo mimi nilitangaza yale maandamano, nilikuwa siwezi kulala nyumbani. Nilikuwa ninahamahama tu hoteli kwa sababu ya usalama wangu. Kwa hiyo siku ile ya maandamano wakaja watu ambao sikuwafahamu kama askari, wakawa wamenikamata kabla sijaenda kwenye maandamano, na walinikamata muda wa saa 2 kamili. Wakati huo ndo najiandaa sasa kuelekea kwenye yale maandamano. Watu wale ukamataji wao ulikuwa ni ukamataji wa kuniteka, lakini kwa bahati nzuri niliweza kujitetea kwa kupiga kelele na baadhi ya watu wakawa wameona lile tukio. Baadaye waliniingiza kwenye Noah ambayo ni namba yake ni private number. Nikakutana na watu zaidi ya 7 kwenye ile Noah. Kulikuwa kuna vitisho vingi sana, lakini kwa sababu nilikuwa nimejitolea kuitetea nchi yangu, nikasema chochote kitakachofanyika basi na kiwe, kwa sababu tunachokipigania ni taifa letu na vizazi na vizazi vinavyokuja. Baada ya hapo baadaye kuna ambaye alikuwa mbele na dereva akanitaja kwa jina langu, akaniambia Soka, mambo vipi? Nikamwambia salama. Baadaye ndo nikaona kwamba wananipeleka Oysterbay polisi, lakini walinipeleka kwa mlango wa nyuma, hawakuniingiza, sikuingia kwa ule mlango ambao wanaingia wahalifu wengine. Kwa hiyo wakawa wanasubiri oda. Nafikiri oda iliyotoka juu ni kwamba RPC aje anichukue pale, wakanioji kwa masaa 48. Waliponioji kwa masaa 48, ina maana kama pale kituo cha polisi ni ndani sero kule nilikaa kama masaa 6 tu peke yake. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa ninahojiwa tu na askari polisi. Baadaye lakini nikaanza kupata taarifa kwamba na wanaharakati wenzangu wameanza kukamatwa, wamekamatwa. Nikiwa kule nilikuwa napata hizo taarifa kwa sababu polisi walikuwa wanafanya mawasiliano pale na mimi nikawa nawasikia. Kwa hiyo wanaharakati wenzangu walikamatwa pia, na nilipotoka nje nikaona baadhi ya video clip ambazo walizokamatwa, wengine walikamatwa kinyume kabisa na sheria na utaratibu, lakini ukiangalia walikuwa wanatekeleza ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini watu wetu hawa wakawa ni wanakamatwa, wanaharesiwa, na baadaye walitoka kwa dhamana. Na wengine walikamatwa wakiwa manyumbani kwao siku ya pili. Kitu ambacho pia tuliona ni kwamba ni mwendelezo tu wa kunyanyasa watu ambao wapo kikatiba, watu ambao wanatetea nchi yao. Kwa hiyo waliwakamata, wakasizi mali zao, ikiwemo pia mali zangu, kwa sababu mimi waliweza kuja kuchukua mpaka pesa kesh ambazo nilizokuwa nazo. Wakachukua kama 469,000 kesh, wakachukua kadi yangu ya benki, wakachukua simu zangu tatu. Kadi yangu ya benki mpaka leo hawajanirudishia. Wakachukua simu zangu tatu. Walipochukua simu zangu tatu wakachukua na funguo. Baadaye nafikiri nilimuona ZCO wa Central akanipatia zile funguo tu peke yake. Kwa hiyo ndani ya wiki 3 ina maana nilikuwa tena Siishi nyumbani kwangu na ofisi siwezi kufungua na vitu vingine kwa sababu funguo walikuwa wamezishikilia. Lakini wenzangu 16 ambao walikuwa wameshikiliwa pia walishikiliwa simu zao. Na Ijumaa iliyopita tuliripoti polisi, ikiwa ni mwendelezo wa kuendelea kuripoti. Pamoja na kuripoti, walitutaka tena tutoe password kwenye simu yetu, kitu ambacho ni kinyume kabisa na sheria. Kwa hiyo sisi tukawaambia jeshi la polisi Central, hatutatoa password zetu za simu yetu. Mnapaswa muende mahakamani, na mnapoenda mahakamani mpewe kibali na mahakama kwamba mnakuja kusearch nini katika simu zetu. Kwa hiyo hatukuwapa. Kwa hiyo kwenye hilo sisi tunataka tuseme kwamba msimamo wetu ni kuwa tunapinga vikali double standard iliyofanywa na jeshi la polisi, kwa sababu siku ambayo tulioandamana baada ya kukamatwa, siku inayofuata kuna kundi la watu waliandamana kumpongeza Rais Samia Hassan Suluhu. Sisi wote ni Watanzania, kama nilivyotangulia kusema kwenye sheria watu wote ni sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni double standard. Kwa hiyo tunapinga vikali sana. Lakini pia tunawataka jeshi la polisi Central, kwa sababu mimi nilikuwa Oysterbay, kesi yangu amerudisha Central, warudishe vifaa muhimu walivyovishikilia vya wanaharakati hawa, pamoja na kadi zangu za benki, pamoja na pesa zangu, kwa sababu tunao ushahidi wa kutosha. Kuna wanaharakati wengi ambao wana miaka 5 simu zao zimeshikiliwa kwa kigezo kile kile kwamba jeshi la polisi wanafanya uchunguzi. Tumeona kuna matukio mengi ya kihalifu yanatokea, lakini polisi hawa wamekuwa hawana taarifa, wanaziita zile taarifa za nini? Za kiintelijensia, za kuzuia matukio. Lakini watu hao wanashikilia noti zangu eti kwamba wanazichunguza. Unachunguza kwenye noti, unachunguza nini? Kwamba pale kuna tembo, kuna kodi ambazo mnazichunguza zimefanya nini, zimefanya nini. Kwa hiyo tunataka warudishe mali zetu. Warudishe mali zetu. Tunawataka warudishe mali zetu. Hilo ni moja. Mwandishi wa habari wa Mwananchi Digital pamoja na mimi mwenyewe Deusdedith Soka pamoja na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye alikuwa ni mgombea udiwani wa kata ile ambayo tulikuwa tunafanyia mkutano, Benito Mwapinga, pamoja na uharibifu uliofanywa wa gari ya Mwananchi pamoja na kupora simu za Mwananchi, za waandishi wa Wananchi, pamoja na kuwajeruhi na kuwaumiza. Watu ambao walifanya hili tukio ni watu ambao walikuwa wamevaa nguo za Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mwenyekiti wao wa vijana wa kata ambapo mkutano ulipofanyika. Tunawafahamu, tunawajua, tuna ushahidi usiokuwa na shaka kuhusiana na matukio mazima yote ya mimi kuumizwa. Ndugu waandishi wa habari, ili tukio nafikiri watu mnaweza mkaliona ni tukio la kawaida, lakini mimi ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, amekuwa akinipigania kwenye haya matukio makubwa, ninatoka salama. Tukio ambalo lilotokea, just imagine tulikuwa ni watu wawili ambao tulikuwa tunapambana, kwa sababu sehemu ambapo tulikuwa tumekaa tunaratibu ule mkutano, kwa sababu mimi nilikuwa ni mratibu pia wa ule mkutano uliofanyika tarehe 23 kwenye wilaya ya Temeke. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa viongozi wanne, viongozi wawili walikuwa ni wakina mama na viongozi wawili ambao ni sisi, mimi na huyu Benito. Kwa hiyo walituvamia kundi la watu zaidi ya 35 au 40, ambapo walikuwa na magongo yenye misumari iliyopigiliwa misumari, wakiwa na vitu vyenye ncha kali, na baadaye wakachukua paka mapanga na visu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliweza kujizuia na kujikinga, kwa sababu just imagine mimi nimekamatwa na watu zaidi ya 35, na waliposikia kwamba ni mimi naitwa Soka wakaamua kunishambulia kweli kweli. Kwa hiyo niliweza kujilinda sehemu za mikono huku nikiwa natumia gadi ya mikono ili nisiumizwe kwenye kichwa, japokuwa kwenye kichwa changu kuna sehemu ambapo nimechimbwa kabisa na ile misumari kwenye kichwa. Sehemu ya mbavu ambapo waliweza kunipiga na baadhi ya magongo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baadaye pia baadhi ya wananchi walikuwa wamefika pale, nikawa nimetoroshwa, nikawekwa kwenye chumba, nikawa napewa huduma ya kwanza kwenye mkono, kwa sababu mkono ni ndio uliumia zaidi. Kwa hiyo nikawa napewa huduma ya kwanza, baadaye ndio usafiri uliletwa pale na viongozi wenzangu, nikawa nimepelekwa hospitali ya Temeke. Lakini wakati ule ule nikiwa kwenye kile chumba niliwaona Hawa vijana wa CCM wakishambulia gari ya Mwananchi kwa macho yangu, na walishambulia kwa marungu gari ya Mwananchi, ikapasuliwa pasuliwa vioo. Lakini kijana Benito wakati anapambana, kwa sababu sikumuona vizuri, ila niliona tu ameumizwa kwenye mikono na visu. Alisema kwamba ni visu, ni bisibisi, wamemtoboa na bisibisi kwenye mikono. Kwa hiyo sisi kama wanaharakati tuna ushahidi na watu kama hawa ni lazima waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tumeamua pamoja na kulaani, tumeona THRC nafikiri wamelaani, Waziri Nape Nnauye amelaani, watu wengi wamelaani, lakini maneno haya yanapokuwa yanatolewa na CCM au vijana wa CCM, kama kawaida mwenyekiti wa UVCCM anatoa matamko kama hayo na vijana wenzake, hawa viongozi wa dini, watu wa haki za binadamu hawatoi tamko, hawatoi tamko lolote hadi pale madhara yanapotokea ndipo wanatoa tamko. Tunakumbuka kauli aliyotoa Kawaida, na naomba nimtaje kikawaida kawaida. Aliweza kusema kwamba wapigwe akiwa Arusha. Kwa hiyo baada ya ile kauli tuliona kweli tumepigwa. Tuliona kweli waandishi wamepigwa. Na tunajua kabisa kushambulia waandishi wa habari ni kuishambulia demokrasia. Kwa sababu waandishi wa habari kazi yao ni kuwa macho au jicho la wananchi. Kwa hiyo wanataka kuwafanya waandishi wa habari waogope kutimiza wajibu wao.